TANESCO tunaweza kuibadilisha ikawa ni taasisi ya kukusanya kodi, kwa sababu wao kodi yao hawatumii nguvu.
Ni Almas Hassan Kisabya ambaye leo hii amefika hapa katika maeneo ya stendi mpya iliyopo halmashauri ya manispaa ya Tabora. Kubwa zaidi, amefika hapa kwa ajili ya kumwaga sera zake kwa Tanzania ili waweze kumpa ridhaa ya kuwa kiongozi ifikapo 25/30.
Sisi tumesema endapo tutapewa fursa hiyo, mara moja tutahakikisha taifa linakuwa na sera ya taifa ambayo sera hiyo itakuwa ndiyo mwongozo wa taifa letu kwa Tanzania.
Machache kati ya mengi ambayo ameyazungumza leo hii Almas Hassan Kisabya katika kuwafikishia sera zake wa Tanzania waliofika katika eneo hili, mojawapo ni kuhakikisha kwamba maiti wale ambao ndugu zao ama watu wao wa karibu hawana uwezo, basi hawatozwi chochote na mwisho wa siku wanaachiwa wakapate kupumzishwa kwa amani kwa taratibu za kidini na za kifamilia pasi na kuingiliwa kutokana na kukosa fedha. Lakini miongoni mwa mengine ambayo amezungumza, mojawapo pia ni kupunguza idadi ya wizara katika uongozi wake endapo tu atapata ridhaa ya kuwa rais 25/30. Na mengineo pia ambayo amezungumza ni kuwafanya TRA kwa maana mamlaka ya mapato Tanzania kwenda kujifunza zaidi kutokea kwa TANESCO namna gani ya ukusanyaji mzuri wa mapato ili tu kutokuwasumbua ama kuwabugudhi wananchi katika uchukuaji wa mapato. Hizo ni miongoni mwa sera chache kati ya nyingi ambazo amezungumza hapa.
Maiti hatodaiwa deni lolote, bali atapata stara kwa heshima ya dini yake na watu wake. Maiti marufuku kudaiwa wakati wa sisi mkitupa madaraka. Hata ukifanya kazi kwenye kampuni ya mtu binafsi, ukimaliza unalipwa kiinua mgongo. Sasa wewe umekuwa katika nchi yako, umelipa kodi. Kama sio wewe kalipa baba yako, kama sio wewe kalipa mjomba wako, kama sio wewe kalipa mama yako. Alafu ukifa maiti inadaiwa, inazuiliwa kwamba inadaiwa. Tunasema sisi hii itakuwa mwisho, maiti hatodaiwa wakati wa uongozi wetu mkitupa katika nchi hii. TANESCO tunaweza kuibadilisha ikawa ni taasisi ya kukusanya kodi, kwa sababu wao kodi yao hawatumii nguvu. Umeme ukikatika tu unakimbia kwenda kulipa kodi. Yaani unapokwenda kuweka umeme, maana yake unalipa REA, unalipa service charge na unalipa wanachokitaka wao. Siku hizi hadi kodi ya majengo wanakusanya TANESCO kwa kutumia luku. Kwa nini TANESCO wasipewe kazi hii nchini? Au kwa nini TRA wasiende kujifunza kwa TANESCO ambao hawagombani na Mtanzania? Wao umeme ukikatika unakwenda mwenyewe.
Katika hatua nyingine ameelezea matumaini yake kuelekea tarehe 29 Oktoba, yeye pamoja na chama chake na wagombea wenzake waliopo katika chama hichi cha NRA.
Matumaini yangu mimi ni mambo matatu tu, na leo nasema ndiyo matumaini ninayotegemea mimi. Kwanza, namtegemea Mungu ambaye anashika uhai wetu na yeye ndio mmiliki wa dunia hii. Ndio tumaini la kwanza. Tumaini la pili, mimi na watumaini wapiga kura, kwa sababu wao ndio wanaweza kuangusha na kubadilisha meza siku ya mwisho. Na tumaini la mwisho ni sheria mpya iliyoundwa ya Tume Huru ya Uchaguzi pamoja na tume yenyewe pamoja na sheria mpya ya uchaguzi. Wale watangaza matokeo nao pia ndiyo tumaini kubwa ninaloamini kwamba wao wanaweza kufanya yale waliofanywa na Watanzania.
Sera hizi na nyingine nyingi ambazo zimekuwa zikiendelea hapa mkoani Tabora, wananchi wakapata nafasi ya kuzungumza kwa upande wao
Kuhusu katiba, kodi na hususan kuhusu maiti, yani kaongelea swala ni yani swala kubwa sana. Umeona bwana, kutokana na mazingira maiti kutozwa fedha, hata mimi mwenyewe limenigusa. Umeona bwana, Kaongea kitu kimoja kizuri sana. Mimi kwa upande wangu bwana, sawa, mimi namwambia kila laheri.
Mimi nawashauri tu Watanzania wenzangu tujitokeze siku ya tarehe 29 kupiga kura. Tusiangalie itifaki ya chama, tuangalie sera za mwanachama alizoziteja mgombea. Kama zinakuwa ziko sambamba na wewe unazielewa, basi inakuwa vizuri kumsupport na kumuunga mkono, unampa kura yako.
Kwa sababu mimi nitakuwa namba moja na imani hivyo, tuombe uzima. Tarehe 29 mapema sana niko hapo. Ninacho kichinjio changu. Kwa hiyo bila huruma, bila uoga, taua nyani huko namwangalia usoni.
Kilichobaki sasa ni wewe Mtanzania kwenda kutimiza wajibu wako na haki yako ya kimsingi kwa maana ya kupiga kura siku ya tarehe 29 Oktoba mwaka huu 2025 kwa ajili ya kwenda kumchagua kiongozi ambaye atakuongoza katika miaka mitano kwa maana ya 2025 hadi 2030 kwa maana ya rais, Diwani pamoja na mbunge. Mimi ni Michael Samuel George na hii ni Daily News Digital. Endelea kusubscribe, comment na kulike, lakini pia tufuatilie katika mitandao yetu mingine ya kijamii kama Instagram na Facebook kwa kuandika HabariLeo_TZ. Hapo unaweza pia kutufollow, ka comment na kulike. Shukrani.